Kuelekea kwenye siku ya mchezo?
Maandalizi yanakwenda vizuri sana kwenye nyanja zote, nyanja ya kiufundi, nyanja ya hamasa na nyanja ya ununuaji na ununuzi wa tiketi. Kila eneo linafanya maandalizi yake kuhakikisha kwamba tarehe 19 kwa maana ya siku ya Jumanne tunakuja kufanya vizuri katika mchezo wetu dhidi ya Wydad Casablanca. Kwenye eneo la kiufundi, Mwalimu Benchikha na wasaidizi wake amekuwa na program kadhaa za mazoezi kwa ajili ya kuitengeneza timu itakayokwenda kufanya vizuri siku ya Jumanne, lakini vile vile kwenye eneo la mashabiki, media team, tumekuwa tukipita huku na huko kwa ajili ya kufanya hamasa, kuwahamasisha wanasimba kununua tiketi na hatimaye tutimize malengo ya kuja kwa wingi uwanjani kuja kushangilia timu yetu. Hii ni mechi ambayo inamhitaji kila mwanasimba kuja uwanjani kwa ajili ya kufanya tunachokusudia kukifanya, na tunachokusudia kufanya ni kufanya vizuri katika mchezo huo. Sasa kufanya vizuri huwa hakutegemei upande mmoja tu. Kufanya vizuri kunategemea watu wote kushikamana ili tuweze kufanya vizuri. Kufanya vizuri maana yake ni kwamba wachezaji wafanye vizuri, benchi la ufundi lifanye vizuri, mashabiki wafanye vizuri, na mwisho kabisa watu wote kwa pamoja tukishikamana tunakwenda kufanya vizuri. Hakuna namna yeyote ambapo wanasimba tutashikamana kwa pamoja alafu tushindwe kufanya vizuri. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwaambia wanasimba kwamba tunawahitaji sana uwanjani siku ya Jumanne. Tunafahamu ni siku ya kazi, pilika pilika za hapa na pale, na ndio kwanza mwanzo wa wiki, shughuli zinakuwa ni nyingi, lakini hebu tenga dakika 90 maalum kwa ajili ya Simba. Simba yako inakuhitaji mwana Simba. Simba yako inakuhitaji ewe mwana Simba, uje uipiganie Simba yako iweze kupata ushindi na hatimaye kuweka sawa matumaini yetu ya kwenda robo finali. Ukitazama mazoezi ambayo tumeyafanya kwa siku hizi mbili, kusema ukweli yanatia moyo sana, na Mwalimu Benchikha amekuwa na program maalum hasa kwenye eneo la ushambuliaji ili kuhakikisha kwamba nafasi zinazotengenezwa zinatumiwa kwa mabao. Kwa hiyo mimi niwaalike wana Simba waje tarehe 19 tuje tuishangilie timu yetu.
Ukiangalia namna ambavyo Mwalimu Benchikha ameongoza vijana wake kwenye uwanja wa mazoezi, tukianzia pale Bunju, lakini pia hapa hii leo Benjamin Mkapa, na kesho pia timu itafanya mazoezi ya mwisho. Wewe uwe jicho la wale mashabiki ambao pengine saizi wanakata tiketi na wengine wapo kwenye mpango wa kata tiketi ili kuweza kuja kwa wingi uwanja Benjamin Mkapa. Nini kikubwa ambacho umekiona kwenye uwanja wa mazoezi ukilinganisha na vile ambavyo umekuwa ukivisema na kuviandika kwenye mitandao yako ya kijamii?
Kwanza ni morali iko juu sana, wachezaji wana morali sana. Hii mechi wanaitaka kuanzia wao wenyewe, na sio tu wanaitaka kwa matamanio, kwa uwezo vile vile. Wydad Casablanca sio timu ya kuisumbua Simba Sports Club anapokuwa katika uwanja wake wa nyumbani Benjamin Mkapa. Na Mwalimu Benchikha amekuwa akiwapa confidence hiyo wachezaji ya kwamba ninyi mnaweza kufanya chochote mbele ya Wydad Casablanca. Na mazoezi yamekuwa kwa ajili ya kutengeneza mbinu na mipango ya kuhakikisha kwamba tunapata ushindi mbele ya Wydad siku ya Jumanne. Kwa mimi niwaambie wana Simba, wale ambao wana mashaka mashaka, kupitia kauli yangu hii niwaambie tu kwamba waondoe mashaka na wasiwasi na uoga, wanunue tiketi. Benjamin Mkapa imenoga. Wachezaji wa Simba wenyewe tu peke yao tayari wanamzuka wa kutosha kuelekea katika mchezo huu. Na mimi niwaambie tu, atakaye kanyaga ardhi ya Benjamin Mkapa siku ya Jumanne ataingia hapa uwanjani na kufurahi mwanzo mwisho, kwa sababu itakuwa ni siku ya burudani. Yaani hakuna mtu atakaa kinyonge siku hiyo. Watashangilia kuanzia filimbi ya kwanza mpaka filimbi ya mwisho.
Moto wa Volcano Wydad watakutana nao?
Ndicho ambacho kinaandaliwa hapa, na hata ukiwaangalia wachezaji wanatokota ile volcano. Wachezaji wanataka kuwapelekea moto wa volcano. Wachezaji wa Wydad Casablanca wanajifua kwa nguvu, wanafanya mazoezi kwa nguvu, concentration yao iko very high, morali yao iko juu kweli kweli, confidence yao ni ya kumwagika. Yote hiyo ukiiunganisha unapata moto wa volcano. Na moto wa volcano hata ukimpitishia mtu kwa mbali mita 100 lazima ateketee kutokana na ukali wake. Ndicho ambacho wachezaji wetu wanajiandaa nacho hivi sasa, yaani wamekuiva. Na leo tumefanya session yetu ya mazoezi, kesho itakuwa ni ya mwisho ya kuweka mipango sawasawa. Jumanne Mwenyezi Mungu akitufikisha na kutuamsha salama, yaani tukifika tu tunampelekea moto wa anateketea hapo, hakuna kiungo kitakachobaki hata kimoja. Moto wa volcano ni moto wa volcano. Ukipita Shinyanga huko wewe Dar es Salaam unapata joto lake. Sasa moto volcano ukupitie karibu au tukudumbukize, tutawafanya vibaya sana Wydad Casablanca, vibaya mno. Nikitazama mi nikikaa hapa naangalia mazoezi, naangalia zaidi sura za wachezaji, ile facial expression, sura zao zinaniambia ni, wala siongei nao, natazama sura zao zinaniambia nini. Mdomo mtu anaweza akakutia maneno, natazama sura ya mchezaji inakwambia hii mechi ya aina gani. Nimefika hapa nikaanza kuangalia mchezaji mmoja baada mmoja, ni maafa makubwa sana Jumanne anakwenda kutokea. Sura zao zinaotaka mchezo. Kwanza wamechangamka, hawana uoga, hawana wasiwasi, wana ujasiri, wana mzuka, wana hamu, wana muku, alafu wana midadi vibaya mno. Mimi niwaambie tu wana Simba, maana Simba ambaye hatokuja uwanjani basi atambue ya kwamba amekosa. Najua wataangalia kwenye runinga, lakini raha ya kumuona Wydad anateketea ndani ya Benjamin Mkapa kwa macho yako mawili ina raha nzito sana. Na mimi niwaambie wana Simba, tiketi yako unayonunua ya shilingi 3,000, yani hiyo sio tiketi, ilo umenunua bomu la kuja kumwangamiza Wydad Casablanca. Kwa hiyo don't take for granted kwamba nimenunua tiketi yangu. Yani umenunua bomu, na kila mabomu yakiwa mengi maana yake ni kwamba mpinzani anakwenda kusambaratika mazima. Kwa hiyo kila anayenunua tiketi afahamu ya kwamba ananunua silaha ya maangamizi ya kuja kumpelekea moto Wydad Casablanca. Wana Simba tukaja kwa wingi Benjamin Mkapa. Benjamin Mkapa yetu hii ikataradadi nyekundu. Tunamfanya vibaya hata kama. Na sisi lengo letu lisiishie kwenye kumfunga tu Wydad Casablanca, ni kumpelekea kisago cha mbwa mwizi. Yaani hata akikaa nyumbani kwake imepita miaka 4 akijikumbusha hivi anaumia.
Na tumemnyoa.
Tushamnyoa. Sasa tunataka kumnyoa zaidi. Tulimnyoa unga unga, sasa nataka kumnyoa kipara cha wembe. Kwa hiyo tarehe 19 tutakwenda kumfanya vibaya Wydad Casablanca. Lakini hili haliwezi kutimia peke yake. Jana kwenye harakati zetu Mbagala pale, mwenyekiti wetu wa zamani Hassan Dalali alitaja vitu vitano ambavyo vikishikamana hivyo Wydad, sio tu Wydad, yoyote Afrika hii anakufa. Akataja wazee, akataja wachezaji, mashabiki, viongozi, benchi la ufundi. Vitu hivi vitano, na mimi naondoka navyo. Vitu hivi vitano tukishikamana pamoja, viongozi wakatimiza wajibu wao kwa 100%, na nimeona viongozi wametimiza wajibu wao. Chief Mangungu yuko hapa, mwenyekiti wa klabu ya Simba, anapambana na Simba yake on field. Wachezaji wakatimiza wajibu wao, na wachezaji hakuna mashaka, nimekwambia sura zao zinanieleza matamanio waliokuwa nao. Benchi la ufundi ndo useme, Benchikha anafanya kazi kubwa vibaya mno. Sasa hapa kilichobaki ni mashabiki, yaani mashabiki ndio waje wamalizie kazi. Yaani mashabiki ni wale watu unajua ukishadumbukiza jeneza, wale wanaokuja kwa hiyo mashabiki sasa waje waweke mchanga kwenye kaburi la Wydad Casablanca Jumanne hiyo.
Weka mchanga Jumanne.
Sawa. Kwenye eneo la maandalizi kwa maana kwa upande wa uongozi sasa, kwa niaba ya uongozi pengine unaweza kuzungumza mambo yote ya msingi kwenye eneo la management. Baada ya hapo pia tuje tumalizie mwisho. Naona leo umekula kanzu. Mazoezi yakishamalizika utuambie utaenda kuzungumza nini na kocha Abdelhak Benchikha.
Viongozi wanafanya kazi yao ipasavyo sana. Kwanza wageni wetu wote wameshawasili kwa asilimia kubwa. Watu wa security wameshawasili, mratibu wa mchezo kwa maana ya GC ameshawasili na viongozi wengine kwa ajili ya mchezo, mareferees nao vile vile wameshawasili. Nini maana yake? Maana yake ni kwamba tayari kipyenga cha Simba dhidi ya Wydad Casablanca kimekamilika. Viongozi wanapambana kupita huko na huko kwa ajili ya kuiandaa timu kuelekea katika mchezo wetu. Kwa kwenye upande wa uongozi, kuanzia kwenye bodi ya wakurugenzi, kwa rais wa heshima, kushuka mpaka kwa management, kila kitu katika eneo lake kimekwenda fresh kabisa. Kilichobaki ni eneo la kiufundi, nalo limebakisha siku moja tu kwa maana ya Jumatatu, nalo limekwenda vizuri kweli kweli. Eneo la mwisho ni eneo la ununuaji wa tiketi, na hapa ndiko ambako tungependa kuweka msisitizo kweli kweli. Mashabiki wa Simba wasituangushe. Hii mechi ina wahitaji wao. Yaani wewe mwana Simba, hebu jiulize kwamba yani umeshaweka nia ya kuangalia Simba kwenye TV. Just imagine tu.
Haipendezi.
Yaani wewe umeshaweka nia leo hii ya kuangalia TV, ya kuangalia mechi kwenye TV. Yaani maana kwamba wewe ndio wa kwanza kutotimiza wajibu wako, kwa sababu kuja uwanjani ni wajibu wa shabiki. Sasa kama wewe mpaka leo nia yako ni kuangalia kwenye TV, maana yake ni kwamba yani wewe umepanga kutotimiza wajibu wako. Hivi viti vyote unavyoviona hivi ni kwa ajili ya wanasimba. Viti vyote hivi 60,000 ni kwa ajili ya wanasimba. Sasa usipokuja uwanjani, yani nani akalie kiti chako? Alafu kazi yako ya kushangilia, kuzomea na kupiga kelele aifanye nani? Yani ni sawa na useme Che Malone asicheze bila sababu ya msingi. Yani asiende kutimiza. Utajisikiaje shabiki?
Itaumiza.
Yani amke leo sichezi. Kama ambavyo umeamua tu bana, mimi leo siendi uwanjani.
Uwanjani.
Kwa hiyo ni muhimu kila mmoja akatimiza wajibu wake. Na mechi hii inawahitaji sana mashabiki. Mashabiki wa Simba. Unaona watu namna ambavyo wanahaha, wanapeana tiketi za bure kwa sababu ngoma imeshakuwa ngumu. Wanawahitaji mashabiki na mashabiki hawana. Sasa Simba Sports Club mashabiki tunao. Kwa hiyo lazima mashabiki tuje kwa wingi uwanjani siku ya Jumanne. Tunafahamu ni siku ya kazi, lakini tunakuhakikishia kwamba mgawa riziki ni Mungu. Ukifunga biashara yako saa 6 siku hiyo huwezi kufilisika. Ukifunga ofisi siku hiyo bosi, huwezi kufukuzwa kazi. Yaani ukiamua kuacha shughuli kabisa Jumanne, hakuna hasara utapata wewe katika kazi zako. Utapata faida kubwa ya kuja kuisaidia Simba. Kwa maana Simba ambaye ananisikiliza hivi sasa kupitia Simba TV, tuwaambie tu ya kwamba kuja uwanjani sio tu swala la kuja uwanjani, ni swala la kuja kutimiza wajibu wako. Kama ambavyo unapambana kusema fulani hiki kifanyike, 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 basi na wewe ufanye vile vile wajibu wako wa kuja uwanjani. Njooni wana Simba, tunawahitaji kwa wingi. Unajua sisi mara nyingi mechi ikiwa ngumu ndio watu wanarudi nyuma.
Wanarudi nyuma.
Wydad
Hapana.
Sasa lazima tuondokane kwenye hiyo mentality kwamba hii mechi ngumu bana, hii mechi yetu hii, hebu twendeni kweli tukatoane nao roho. Tunashinda, tunashinda pamoja, tunapata sare pamoja. Kwa hiyo hii mechi ni ngumu, lazima tuambiane ukweli wana Lunyas.
Lakini tumemnyoa hapa.
Tushamfunga sana na hatusumbui.
Hapa tumemnyoa.
Lakini mechi ni ngumu, lazima tukubali mechi ni ngumu. Yule ni Wydad, ni mwana finali wa ligi mabingwa Afrika, mwana finali wa African Football League, sio timu ya kawaida kawaida. Sasa kwenye ugumu pale ndio tunashikamana sasa.
Mashabiki sasa hapo ndo wanaonesha ukubwa wao. Mashabiki hapo ndo wanaonesha ubora wao. Mashabiki hapo ndo wanaonesha nguvu yao. Hapo ndo tunafanya kazi vibaya mno. Wanasema Wydad hawezi kuvurugwa na kelele kwa sababu kwao kashazoea kelele. Kule kwao sio kelele. Kule kwao kuna mapambio, wanaimbiana imbiana tu. Huku tunapiga kelele. Yaani huku tunapiga kelele, tunasomea, tunafanya mabalaa mabalaa yote. Na lile jukwaa la mnyama, jukwaa la mnyama pale chini ya TV pale. Lile itakuwa ni jukwaa letu maalum watu wa Simba. Tunakaa pale, yani pale sasa sio yani pale tunapiga kelele. Yani mwenye kulia analia. Yani unawezekana ukiwa na stress zako umeachwa huko. Wewe njoo kae pale ulie. Namna nitakiwa kushangaa. Una hela mambo magumu yani uelewelewe, wewe njoo tu usikitike pale, lakini usisikitike kimoyomoyo kama unatoa shahada. Njoo pale upige kelele za masikitiko wa kushangilia, na mangoma yetu yote yanakaa pale. Malaika Band watakaa pale, King Faida watakaa pale, King Vuvuzela watakaa pale kwa ajili ya kupiga kelele. Mpira maendeleo zote zinakaa pale.
Mwanetu Misso Misondo.
Misso Misondo atafanya burudani hapa, akitoka hapa anakwenda kukaa pale. Ehe, alafu Pembe mzee wa Vuvuzela naye atakaa pale pale. Mwakitalima na Vuvuzela. Kwa hiyo pale itakuwa ni full of noise. Yaani kama una masikio mabovu usikae kwenye jukwaa letu. Tafuta sehemu ya wastaarabu kae. Tunachotaka sisi ni kuwavuruga wale Waarabu wachanganyikiwe. Alafu huku ndani wakina Kibu, wakina Chama wanapiga tu pasi pa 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 walete. Sio tu kushinda, tunataka kushinda ushindi mzito siku ya Jumanne.
Salamu iwafikie.
Salamu wafikie.
Mkula kanzu, swali langu la mwisho. Kwanza hii ndio ile ulinunua Egypt au ulinunua Morocco hii kwanza?
Hii hata sikumbuki wapi.
Ukumbuki nchi gani?
Lakini ni kali.
Nimeiona hata mafuta akiingia hapa ukifika
Inawaka waka namna hii.
Ya Egypt au Morocco?
Itakuwa wapi?
Au Abu Dhabi?
So Dubai.
Dubai.
Sikumbuki.
Basi utamuuliza pale Mwalimu Abdullah Benchika, hizi kanzu ni kanzu kama za wapi?
Unajua Waarabu, kanzu za Waarabu zinatofautiana. Kuna ile ya kola ina mahala pake. Sisi tu Waswahili tunavaa. Yaani ile mradi nyeupe unavaa, lakini wenyewe ukiona ya hii ya round ina namna yake hivyo hivyo. Sisi wakati tunajitwisha tu.
Bwana Ahmed, asante.
Asante sana.